Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Iwapo unajiunga nasi, basi kipindi ni Afrika Mashariki papa hapa KTN News, tukiwa katika sehemu ya tatu moja kwa moja na kupeleka katika taifa la Madagascar ambapo kulikuwepo na ule ugonjwa wa plague ambao umezuka au ulizuka majuma matatu hivi yaliyopita. Zaidi ya watu 30 wanahofiwa kufariki. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya mlipuko wa maradhi ya tauni, shughuli za kulisafisha soko kubwa katika jiji kuu la Madagascar, Antananarivo, zimeanzishwa. Hali ya uchafu katika wilaya kusini ya Ampefiloha inaendelea kuwatia wasiwasi wakazi, wakihofia kwamba hali hiyo inaweza kuwa mbaya zaidi ikiwa haitathibitiwa kwa dharura. Wafanyikazi wa shirika la Msalaba Mwekundu wanaelezea changamoto za kukabiliana na ugonjwa huu katika maeneo mbalimbali nchini humo.
Quand ils sont sur le terrain,
When volunteers go in the field, they meet people who do not believe that this illness exists. So they have to find the means to convince them, to give more explanation.
donner plus d'explications à ces personnes-là.
Diovina ny manodidina hoe misy fakofako ery, raviravinkazo ery, dia fafana madio.
If you have garbage, even dead leaves, you have to clean them away, and you should not leave any leftover food.
Dia tsy asiana potipotika koa satria rehefa misy potipotika tavela ambony latabatra na ohatran'izany, dia iny manintona an'ilay voalavo.
Because if you leave crumbs on the table, the rats come into the house carrying fleas.
Dia lasa avy eo ilay voalavo iny lasa tonga ao an-trano ao izy, dia lasa mijanona ao an-trano, dia lasa iny manaparitaka an'ilay parasy.
Jamaa za walioaga dunia kutokana na ugonjwa huu hawajahamasishwa vilivyo kuhusiana na hatari ya ugonjwa huu, na juhudi za mamlaka husika kuwanyima mwili wa mpendwa wao ziliwakera mno.
At the morgue, we were told that he, my brother, had died of the plague, and the tension escalated. We quarreled. They did not let us in. They told us that the body could not leave and that they were going to bury him. And the members of the municipal hygiene office came with the police, and a second police car was called. We were forced to leave.
Katika taifa hili ambalo ni kisiwa kwenye bahari Hindi, watu 25 wanadaiwa kufariki katika jiji la Antananarivo pekee kuanzia mwezi Agosti, huku 54 wakikisiwa kufariki nchini humo kwa jumla. Watu 276 nao wanahofiwa kuambukizwa ugonjwa huu katikati mwa jiji kuu la Antananarivo na maeneo jirani. Mary Kilobi, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Na baada ya taarifa hiyo ni kupeleke Tanzania kwa majirani wetu ambapo kulikuwako na maonyesho ya bara Afrika yakiangazia mengi kuhusiana na tamaduni na utalii. Rajab Hassan kutoka Tanzania alihudhuria maonyesho hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maonesho ya kimataifa ya utalii ya Swahili, nafasi ya dhahabu kwa Isaac na Evaristi Chikawe. Wao wanausalimu ulimwengu kwa kipaji cha ajabu kisichofichika katika picha za ubunifu wao.
Kama unavyotuona hapa, tuko katika Swahili International Expo Tourism, kwa maana Tourism Expo ambayo inafanyika hapa Tanzania, ni awamu ya tatu, na tuna kazi tofauti tofauti ambazo tunazo. Kwa sisi Vipaji Foundation tuko na gallery, tuko na visual artists, tuko na sehemu za performing arts ambazo tunazifanya, na tuko na almost 17 artists ambao wako katika Vijana Vipaji Foundations, and you can see hii collective artists.
Wanakiri walikosa jukwaa la kutangaza na kuuza matokeo ya talanta zao. Sasa wanaamini maonesho haya yanawasindikiza kufika kilele cha mafanikio.
Tuna sehemu chache, hatuna mwamko wa kutosha wa kupata sehemu za kuuzia kazi, sio kununua, sehemu za kuonyesha na kuuza. Acha kununua, sehemu za kupata nafasi ya kuonyesha permanent display na kuuza. Hiyo ni changamoto ambayo tunayo, lakini kwa sababu nimesema ni wito, tunapambana, tutafikia mahali tutafanikiwa, tukapata sehemu nyingi za kuonyesha kazi zetu na kuuza.
Maonesho ya Swahili yamefungua milango kwa nchi za Afrika Mashariki kufahamika zaidi.
You know, Rwanda, we have different attractions, but people come here, they have to know them. As long as our things are very unique, even people find it, they will be end up by coming to our destination. This is my expectation.
Ni mara yangu ya kwanza kuattend maonyesho haya, lakini nimefurahi sana na nitaattend tena na tena kwa sababu ni mazuri sana. Naona different things, different arts, kila kitu.
Tanzania inasema maonesho ya Swahili yatastawisha utalii, sekta inayotegemewa katika uchumi, na pia itakuwa chachu ya kukua kwa utalii barani Afrika.
From the member states of the East African Community and Southern African Development Community, SADC, to take full advantage of the SIGHT 2016 platform so as to promote their businesses and intra-African tourism initiatives that will attract Africans to travel within Africa.
Maonyesho ya kimataifa ya Swahili yamekutanisha kampuni 150 kutoka nchi 13 za Afrika, lakini Kenya ni kama imepisha fursa hii iende zake. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na tuelekee michezoni ambapo katika taifa la Kenya mchezo wa raga basi umeibukiwa kupendwa na wengi, na kwa sasa watoto wadogo wameanza kupata mafunzo kama anavyoarifu mwanahabari kutoka kitengo cha michezo Moses Wahisi.
Miezi mitano baada ya Tatu City kufadhili Shamas na kuanzisha ukufunzi wa raga kwenye shule ya msingi ya Tatu City, ukufunzi umeshika kasi huku nia kuu ikisalia kuwa ni kukuza talanta.
Many people in Kenya, they say rugby it is a rough game. They can't play because they are going to injure themselves. But if you have confidence in you, you can make it.
Tunaenda kucheza timu zingine na hizo timu zilianza kitambo kitambo na sisi tumeanza juzi hii mwaka tu. So unaona tuna compete nao na saa zingine wote tunawashinda.
Chini ya ukufunzi wa makocha wa Shamas, wanaoshiriki wanapata mafunzo mara tatu kila wiki na idadi ambao wanashiriki ni zaidi ya 150. Kando na mafunzo ya raga, wachezaji hawa wachanga wanapata mbinu za kujikimu kimaisha, nao wanazidi kufahamu umuhimu wa masomo.
Pia tunafunzwa kuheshimiana hapa kimaisha kwa because sio sisi wote hatutatoboa kucheza rugby na tutaenda inaweza tupeleka mbali.
It is something we are actually investing in personally, that we have an emotional connection to, and we really like to see these kids succeed in.
I'm so glad that to say that in the next 5 years, we'll have players who can do basics at the better stage at the national level.
Rugby build character, because in the end, that's the nature of the sport, and the level of enjoyment for the children is very high.
Kwenye miezi zijazo, mafunzo haya yanatarajiwa kusambazwa kwenye shule tano tofauti kwenye eneo la Tatu City, nia kuu ikiwa ni kuanzisha ligi ya chipukizi. Kukuza talanta huwa na umuhimu mkubwa tena sana, na kama utazingatia walivyosema, samaki mkunje ingali mbichi, talanta hiyo ukiikuza mapema kutakuwa na manufaa kubwa zaidi. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Naam, kwa taarifa hiyo ya michezo basi mtazamaji, ndio tunafunga.